Familia moja katika kijiji cha Mutonga huko Mukurweini, kaunti ya Nyeri, inaomboleza kifo cha msichana miaka 13 aliyetoweka mwezi mmoja uliopita. Mwili wa Mageret Waithera ulipatikana ukiwa ndani ya gunia kwenye mto. Na kama anavyotueleza Martin Munene, maafisa wa usalama tayari wameanzisha uchunguzi kuhusiana na kisa hicho.
Ni uchungu wa kumpoteza mwana, machozi yakimtoka mamake Mageret Waithera, kwani hatamuona tena baada ya uhai wake kukatizwa na watu wasiojulikana. Lakini ni uchungu ambao ameishi nao kwa muda, kwani Waithera ambaye alikuwa mwanafunzi wa kidato cha kwanza alitoweka mwezi mmoja uliopita na juhudi za kumtafuta hazikufua dafu.
Tumekaa tu tukimtafuta kwa marafiki, kwa majirani, kila mahali, lakini hatukufanikiwa kumpata.
Familia hii ikisema kuwa ni uchungu maradufu, kwani mwishowe juhudi za kumtafuta mtoto huyo zimeishia kilio. Inasemekana kuwa mwili wa Waithera ulipatikana hapa katika mto huu na watu waliokuwa wakivua samaki. Maafisa wa usalama walipofika hapo waligundua kuwa ni mtoto. Familia ya mtoto huyo ikithibitisha ni mtoto wao.
Na saa ile hiyo mwili ilitolewa, ililetwa mahali tumesimama hapa, na hiyo gunia ikakatwa na panga, na walipotoa hiyo mwili ilikuwa ni mwili ya msichana mdogo. Na nilipotazama hiyo mwili, sababu ni msichana najua vizuri, nikatambua ya kwamba kiasi ya 90% ni ya Mageret Waithera Baire ambaye ni mtoto wa ndugu yangu yule mdogo.
Inadaiwa kuwa kisa kama hicho kilitokea mwezi mmoja uliopita.
And this indicates that there is no enough security in Gikondi. I am asking now the national government to put in place security.
Kama watoto wa wakubwa ama watu wakubwa, kesi zao zinafuatiliwa mpaka dakika ya mwisho, ukweli inajulikana. Hata hii ya mkulima mdogo kama sisi tunaomba ifuatiliwe, sababu moyo ni ule ule tu.
Kamanda wa polisi Mukurweini Mwakiria Jesse amesema uchunguzi umeanzishwa.
The police visited the scene and took the necessary action, and investigations have commenced.
Familia hii inasema kuwa haki kutendeka ndio tu itawapanguza machozi yanayotokana na kupoteza mmoja wao. Martin Munene, Runinga ya Citizen, kaunti ya Nyeri.